Ni miongoni mwa mikoa mipya, lakini uongozi wa serikali na chama umeshikamana sana, na nimekuwa nikisema hivi kokote ninakokwenda, matokeo mnayoyaona haya yanayotufurahisha, chanzo chake ni mshikamano baina ya uongozi wa chama na uongozi wa serikali katika mkoa. Na nimeshafanya tathmini na ninaendelea na nitakuwa natangaza kadri ninavyoendelea. Simiyu ni mkoa wa kwanza kwa Tanzania bara katika utekelezaji wa ilani ya CCM kwa mshikamano baina ya chama na serikali. Mkoa unaofuata ni Singida. Mkoa unaofuata ni Dodoma, na mkoa mwingine wa nne ni Pwani. Ukitembelea mikoa hii utakuta viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala na watendaji ndani ya serikali wameshikamana kwa shida na raha. Na sisi mshikamano ndio msingi mkubwa wa utekelezaji wa ilani yetu. Chama hiki kimepata tabu sana pale ambapo viongozi wa chama na serikali wanapokuwa hawana mshikamano, hawana mtazamo mmoja. Tumeumizwa sana na makundi ndani ya chama na ndani ya serikali. Kwa hiyo kupitia hadhara hii naipongeza mikoa hii minne inayoongozwa na mkoa wa Simiyu, na ninawataka muendelee, msideke, ili muendelee kuongoza. Lakini shilingi ina pande mbili. Iko mikoa isiyofanya vizuri, nayo ningependa kuitaja ijirekebishe. Mkoa unaoongoza ni Mara, na mkuu wake wa mkoa yuko hapa. Mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa kama paka na panya. Na kwa maana hiyo kamati ya siasa ya mkoa haiwezi ikakaa kufanya kazi ya kutekeleza ilani ya chama. Nimeshawaeleza wajirekebishe. Mkoa wa pili kwa kushika mkia ni Arusha. Mkoa wa tatu ni Mbeya. Natarajia kwa sababu yamefanyika marekebisho pale, mkuu wa mkoa wa Mbeya mpya ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu atarekebisha hali hiyo. Na mkoa mwingine wa mwisho ni Dar es Salaam. Wakati hii ndiyo mikoa ambayo tulitarajia iwe kinara kwa sababu ni mikoa kongwe. Mara ndiko alikozaliwa baba wa taifa na Dar es Salaam ndipo palipoundwa chama cha tano. Sasa matarajio yangu ni kwamba wakati tunawapongeza hawa na hawa wanaoshika mkia na wewe wenyewe wajiangalie. Mimi nasimamia ilani na naamini mambo matatu. Kwanza, mshikamano ndani ya chama na ndani ya serikali. Pili, nidhamu ya utendaji na uadilifu wa tabia na matendo. Na tatu, dhana nzima ya kujitegemea. Hayo ndiyo mambo ambayo nayaona kama masharti ya kiongozi yoyote anayetaka kushika wadhifa ndani ya serikali na ndani ya chama.